Naomba nikuongeze kidogo. Na washangaa wa baba, unajua kwenye sensa nyinyi ni wachache kuliko wanawake, si kweli? Sasa unamuuaje mwanamke alafu na wewe unajiua wakati wanawake wengine wanakusubiri kule ukaoe? Ni akili hiyo? Wanawake wako wengi, hata Mbozi tu wanawake wako wengi, yani kwenye wilaya yetu wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Wenyewe wachache bado mnajiua, wanawake wanawasubiri huko. Jamani, hii mambo gani? Hebu tubadilike bana, si ndio?
Kabisa.
Sisi tunataka mchukue hata mbili mbili tatu tatu, bado wao wanakufa kwa ajili ya
Mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe Esther Mahawe amesema anashangazwa na wanaume wanaojiua kwa sababu ya mapenzi, wakati sensa inaonyesha ya kwamba wanawake wako wengi nchini kuliko wanaume, hivyo wanaweza kuoa zaidi ya mke mmoja. DC Mahawe amesema hayo leo Jumatatu Mei 8, 2023 wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael ya kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo katika wilaya ya Mbozi.
Shirikianeni kuanzisha wanahitaji yale makundi ya ulinzi shirikishi, maana usalama wenu unawategemea ninyi wenyewe, si ndio? Wanaoiba, wanaoua, wanaofanya nini wako katikati yetu, sisi tunawafahamu. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza vikundi vya namna hiyo ili kujilinda sisi wenyewe, lakini na kulinda mali zetu pia. Serikali peke yake haiwezi, serikali ni mimi na wewe hapo. Sawa jamani?
Sawa kabisa.
Maaskari ni wachache, sisi tuko wengi. Tukisaidiana nao amani itatawala.
Inshallah.
Lakini kingine, mheshimiwa, naomba nikuongeze kidogo. Na washangaa wa baba, unajua kwenye sensa nyinyi ni wachache kuliko wanawake, si kweli?
Ni kweli.
Sasa unamuuaje mwanamke alafu na wewe unajiua wakati wanawake wengine wanakusubiri kule ukaoe? Ni akili hiyo? Wanawake wako wengi, hata Mbozi tu wanawake wako wengi, yani kwenye wilaya yetu wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Wenyewe wachache bado mnajiua, wanawake wanawasubiri huku. Jamani, hii mambo gani? Hebu tubadilike bana, si ndio?
Kabisa.
Sisi tunataka mchukue hata mbili mbili tatu tatu, bado wao wanakufa kwa ajili ya.